Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumzie kuhusu kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai ya kupendeza, maana hii ndiyo sadaka ambayo inapendeza Mungu sana. Alafu verse 2 inasema katika Romans 12 ya kuwa tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya mawazo yetu, ili tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Na nazungumzia kuhusu kutoa miili yetu kama dhabihu kwa sababu najua usipotoa mwili wako kama dhabihu kwa Mungu, mwili wako utautoa kwa mambo mengine. Na Mungu ana interest na mwili wako na familia yenu ina interest na mwili wako kwa sababu wamekuzaa na wakakusomesha, na marafiki wana interest na mwili wako kwa sababu wanahitaji your company, na you also need the company of your body. Na that's why I'm encouraging you, ile sadaka ambayo unaweza tolea Mungu kabla ya kutoa sadaka za pesa yako ni hii mwili yako uitoe kama dhabihu iliyo hai ya kupendeza Mungu. Na usipotoa mwili wako kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai, I tell you for sure, the devil atajitwalia sehemu sehemu fulani za maisha yako. And that's why unakuta mtu anapenda Yesu, lakini unakuta mwili wake kwa sababu hajautoa kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu, shetani amejinyakulia. Unakuta mtu ameokoka, lakini roho ya uwizi inasumbua mikono yake kwa sababu mikono yake amekataa kuitoa kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai. Mtu mwingine ni kweli unamwona church na anaendaga church, lakini akifungua mdomo wake ni kuongea, ana neema ya kuongea, ni matusi, masengenyo, na kwa sababu mdomo wake hajautoa kwa Mungu. Na watu wengine ni macho, unakuta mtu amejitoa kwa Mungu na anatumikia Mungu, lakini hajajitoa mwili wake kama dhabihu iliyo hai ya kupendeza Mungu. Kazi ni kuona vitu kama pornography na vitu ambazo hazifurahishi Mungu. But I'm encouraging you, if you can offer your body as a living sacrifice, holy and acceptable to God, it will be the best sacrifice you can ever give God. That's why I'm telling you, you are more important to God than what you can give to God. And the best thing that you can give God ni mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Lakini unajua tuna ile mazoea ya kusema mimi huwa nalipa fungu la 10, mimi huwa natoa sadaka. I tell you for sure, even some believers huwa wanatolea Mungu 10% ya mwili wao, lakini the other parts wanajitolea wao wenyewe, wanatolea marafiki, wanatolea dunia, hata shetani yako na share katika miili yao. But I'm encouraging you, if you can offer your body kwa Mungu kama living sacrifice, itakuwa ni tofauti na wale watu ambao wametolea Mungu miili yao kama dhabihu iliyo hai, wakajitoa kabisa kama dhabihu iliyo hai, ndio Mungu ametumia na njia kubwa. Na watu kama Yusufu walijitoa kama dhabihu kwa Mungu, miili yao wakajitoa kwa Mungu. Na hata ifika point ya kuambia Joseph kuambiwa na bibi ya Potifa wafanye mapenzi ambaye ilikuwa ni uzinzi, na Biblia inasema Yusufu alisema siwezi nikafanya dhambi kama hii, nimkosee Mungu. Na kwa sababu alikuwa amejitoa kwa Mungu, Mungu hakuwa na lingine ila kuwainua na kuwabadilishia hali. There are some of the situation ambazo unaonyesha Mungu unapokataa kujitoa kwa Mungu. Unataka Mungu akuinue, lakini bado unataka akuinue na zile tabia ambazo zimeshika sehemu sehemu fulani za mwili wako, umekataa kujitoa kabisa. But I tell you, Biblia inasema katika 1 Corinthians chapter 3 verse 16, ya mjue ya kuwa ninyi ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na mtu akiliharibu hekalu la Mungu ambalo ndilo nyinyi, Mungu atamharibu mtu huyo. I tell you for sure, unapojitoa kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai na Roho Mtakatifu anatawala ndani ya maisha yako, Mungu atakumanifest katika maisha yako kwa njia kubwa. Na ndio unasikia Mungu, God doesn't share glory with any man or even any woman. Unapojitoa kwa Mungu, unapea Mungu nafasi ya kutumikia Mungu. And that's why unaona wakati Yesu alikuwa azaliwe kwa dunia, Mungu aliangalia na akaona wale watu wamejitoa kama dhabihu iliyo hai wanaweza wakazaa Yesu na wako qualified ni Mary na Joseph. Sijui kama Yesu angezaliwa mara nyingine, nani angezaa Yesu katika kizazi chetu cha wakati huu? Kile shetani anafanya ni kumanipulate body parts zetu. Badala ya sisi kujitoa kama silaha kwa Mungu, body parts zetu zinakuwa silaha kwa Mungu za kutumikia Mungu. Shetani anazitumia kucrush maisha ya watu. But I tell you for sure, the Bible says in Daniel that those people who know their God are the people who are going to do exploits. And that's why unaona mtu kama Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema wanashikwa, wanafungwa, wanarushwa ndani ya moto wakiwa wamefungwa, lakini wanapoingia ndani ya moto, Biblia inasema wanaonekana wakiwa wanne na walikuwa wametupwa wakiwa watatu. Alafu mfalme anasema naona wanne ni kama mwana wa Mungu. The situation that some of the situation you are passing, they seem as if they are going to kill you. God is not going to let you die in the situation. Kwa sababu ukijitoa kwa Mungu, naye Mungu atajitoa kwako hata kama utakuwa ndani ya moto. Na Biblia inasema hawakunuka hata moshi. The situation you are passing through, you are not going to smell, you are not going to smell those situation because God is going to fight for you. Endelea kujitoa kama dhabihu iliyo hai. Endelea kusimama katika kizazi hiki. Hata Daniel alitupwa ndani ya shimo ya simba na asingemkula kwa sababu alikuwa amejitoa tayari kwa Mungu. Let me tell you for free ya kuwa wakati unajitoa kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai, the situation you are passing through, they will not destroy you. They will not harm you. God is not going to let them harm you. Katika kizazi chetu inakuwa ni tofauti sana wakati mtu anasema nimejitoa kwa Mungu kumtumikia Mungu kama dhabihu iliyo hai. Just give yourself and offer yourself as a living sacrifice and you see what God can do with yourself. Usijitoe kwa mambo mengine because kusoma kwako umesoma ndio usaidike, na ukijitoa sana kwa familia yenu wanafurahia. Ukijitoa sana kama ni kwa kanisa, kutumikia kanisa, wanafurahi sana kwa sababu yako. Lakini ukijitoa kwa Mungu sana kumtumikia Mungu mwenyewe anafurahi. Na ndio unasikia Mungu anataja mambo fulani fulani, anakosa kunyamazia, anasema nimeona mtu ambaye ni mpole sana anaitwa Moses na hakuna mtu kama yeye. Let me tell you what Moses saw. Hata ukisikia Biblia inamuita ni mpole, aliona mambo ambayo hawezi elezea na mdomo because mdomo yake ilikuwa na shida ya kuongea, angeweza kuelezea kile aliona. Na anafika mahali anasema nimeona mtu ambaye amefurahisha moyo wangu ambaye ni David. David was pleasing, aliguza Mungu mpaka Mungu akatamka akaongea. And let me tell you, mtu kama Abraham alifanya Mungu akazungumza akasema nimeona mtu ambaye ni rafiki yangu. Abraham aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya ile mambo alifanya. Na mtu mwingine ni Ayubu. Biblia inasema Mungu aliambia shetani, alitolea shetani ushuhuda akamwambia hakuna mtu anafanana na Ayubu kwa dunia, he's upright na amekamilika vizuri, mpaka shetani akaanza kuleta vijisababu. Na wakati mmoja Yesu alienda na wanafunzi wake kwa mlima. Biblia inasema wakaona Moses na wakaona Elijah wakikuja kuzungumza na Yesu kuhusu kifo chake. Na Petro akasema Yesu, tutengeneze vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Elia na kimoja cha Moses. Sauti katoka mbinguni ikasema, sikilizeni huyu mwanangu mpendwa, yeye mwenyewe ndio mtamsikiliza yeye peke yake. Wakaangalia hawakuona mtu because God had to speak something for those people ambaye anapenda. Alisema maneno ya Paulo, nimemtenga kwa ajili ya mataifa. I don't know what God is saying about you today. I don't know whether you have given your body as a living sacrifice. I don't know what God confesses regarding you. But I tell you, my brothers and my sisters, we have an opportunity to make God speak concerning ourselves when we offer ourselves as a living sacrifice. Naomba Mungu akubariki na akulinde katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na tunapojitoa kama dhabihu iliyo hai, Mungu mwenye nguvu, tupatie kibali cha kukubalika. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Mungu akubariki. Amen. Shalom.